Sikiliza sauti yangu. Kama wangekuwa tayari kufanya mapenzi yangu, ningepiga adui hao wanaowazuia mapato yao, wanaokula mapato yao kwa siri, wanaoleta giza kwa wateja wako wasikuone. Mungu angewapiga hao, alafu akaachilia nuru kwako. Kila mteja anakuita, kila mteja anakuita, njoo, njoo, njoo na kazi huku, njoo na kazi huku. Kajaribu uone kama Mungu hatafanya.
Amen.
Aha. Umesikia? Inapendeza mchungaji anapima mafuta ya 300 dukani, ndio anaenda kukaangizia. Ha? Anagawa mafuta ya 300, mengine ya kwenye mchele, mengine ya kwenye mboga ya 300. Samaki amenunua kwa mama Ibrahimu za 1000. Samaki wa 1000 wanakuwa ngapi mama? Ha? Wanene au wanakuwa?
Chorobo.
Eh? Tutoto twa samaki. Tutoto twa samaki tunakuwa tunne. Mchungaji na watoto watano sita. Hapo amechukua tu samaki tunne. Maana yake na mchungaji ana kipande cha huyo mtoto wa samaki. Bwana Yesu asifiwe. Eti Maria ni sawa? Haleluya. Lakini watu hawa wangesikia, wangetamani kufanya vile ninavyotaka wafanye, ningewapandisha viwango. Alafu ningewapiga maadui wanaowazuia. Ningepiga wachawi wanaokwenda kupakua unga kwenye kikapu cha unga bila wao kujua. Mimi na kwa sababu mimi Mungu nawaona, ningepiga mikono yao, wasingepakua unga kwenye vikapu vya watoto wangu. Wasingetangulia kula nyama kwenye sufuria. Hey. Unajua wako watu wanatangulia kula nyama, umepika vizuri na mtoto wa watu umekaangiza, unasema sasa tutakaa mezani na mzee, mzee anakula, mbona sasa utafikia hamna. Kumbe wametangulia kula hapo wenyewe. Lakini nani akuondolee hao kama si Bwana? Nani akuondolee hao? Iko mijanja inazunguka mchana na usiku kula vyakula kwenye nyumba za watu. Wewe unaona viko salama na mfuniko na ukuta vile vile ulivyofunikia, ila wenyewe walishakula. Kawaulize walevi huko, kawaulize. Wanakamatanaga huko. Mtu anaoga kwenye pombe, wengine wanakunywa wanaona pombe iko salama, kwa mtu yuko anaogelea anainuka, anaogelea anainuka kwenye pipa la pombe. Sioni kama mtu yuko kwenye pipa la pombe anaoga. Mimi nafikiri anajichafua na machicha yale. Yeye anaona kama anaoga. Na harufu iliyomo ya pombe. Sana, semaga asante aliyetuokoa kule. Usemaga asante sana. Yaani asante iwaga kubwa. Tungechafuka. Tungechafuka. Umewaona? Ulangi wa Makristo. Mimi naangaliaga sana hapa. Anapita kijana mmoja ananipenda kweli kweli. Hata tukiona na mchungaji, unaenda wapi mchungaji? Lakini angalia ni kijana, shikamoo mchungaji. Lakini angalia koti alilovaa, koti. Utafikiri mtu amemuinua aliko hivi. Huku ninafanya hivi. Utafikiri mtu amemkunja na yeye ana askari amemkunja anasema twende. Twende, anatembea namna hiyo. Alafu kiatu huku chini kinacheka na chenyewe. Kimetoa ulimi huku chini. Na unajua ulimi wa kiatu unapepea huku chini. Akiinua hivi ulimi wa kiatu unapepea. Alafu anasema tunakula maisha. Pastor, vipi pastor? Pastor. Yaani uliomo humu, kumbuka Mungu sana. Tena umuinue Mungu sana. Kusema asante Yesu kwa kuwa wewe ni Mungu. Ulikubali kupigwa kwa ajili yangu, mimi ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwe nampenda Mungu. Mwe. Sijui niwaambukizeje mwe mumpende kama ninavyompenda. Mwe natamani niwaambukize mwe. Pokeeni jamani, pokeeni mwe, pokeeni mwe, pokeeni mwe. Pokeeni jamani, pokeeni. Pokeeni wanangu. Ila nampenda huyu Yesu. Nampenda.
Amenifanyia makuu sana, lazima nimpende. Tumsikilize Mungu anataka tufanye nini? Tuyafanye mapenzi ya Mungu. Kile chochote anachotaka ufanye, fanya hicho hicho. Usiseme utaangamia. Fanya hicho hicho anachotaka Yesu. Ana makusudi mema na wewe. Mungu kamwe hajamuwazia mabaya mwanadamu, na ndio maana alikubali kufa msalabani ili sisi tupone, ili sisi tuwe salama. Leo Sanga ameshuhudia hapa, ameshuhudia kwamba amesikia sauti ya kwamba tukimfuata sana Mungu, tukimtafuta sana Mungu, Mungu ana njia nyofu atakayotunyoshea. Lakini ameshuhudia tena, amesema angalia, mimi wakati naanza anza kusali hapa, jamani, mliokuwepo, Aisha ameshuhudia Sanga. Amesema mliokuwepo wakati mimi naanza anza hapa, nilikuwa mweusi mweusi jamani, nilikuwa sasa hivi nimeanza kuwa mweupe mweupe. Oe, angalia wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti uinuliwe, Jehova uinuliwe, Jehova utukuzwe, Jehova Baba mtakatifu. Mwe hey. Hey, ametutoa mbali, ametutoa mbali. Moyo wa kina Mwakambonja, wewe mshukuru Mungu Mwakambonja, sema shikamoo Yesu, shikamoo Yesu. Ah, I say mimi ambaye niliingia mbele hapa na suruali mbili za mtu.